A'udhu billahi minashaitani llaini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika masiku ya hivi karibuni, Maulana Sheikh Muhammad Abd ametoa tahaddi, ametoa challenge kwamba iletwe nasi ya kitabu cha Mashia ambacho kimeandika Abu Bakar au Umar au moja katika hao maswahaba, kisha kikaandika laanatullahi alaihi. Yani kitabu kimeandikwa Abu Bakar, mbele yake kukaandikwa laana, au Umar au Mama Aisha, mbele yake kukaandikwa laana.
Sisi tunasema kwamba wale waliosema wana vitabu wamepewa, sisi tunatoa challenge, walete kitabu cha mwandishi mkubwa au alim anayetambulika wa Kishia. Sisi tutanunua hicho kitabu kwa milioni 5. Milioni 5.
Lakini cha ajabu, mpaka sasa hivi kadhia ina takriban siku 14, hakuna hapa Tanzania mtu yeyote aliyeleta kitabu hicho. Kwamba hapa Tanzania wasomi hakuna, kadhia ikawashinda, wakaipeleka mpaka nje ya Tanzania. Akajitokeza bwana mmoja akijiita Rami Isa, yule ni Marmiyun Isa, hakuna Rami pale, ni Marmiyun, mtu ambaye hana kima. Akafanya usanii, lakini pamoja na usanii wake hakueleza kitabu kilichoandika Abu Bakar mbele kukaandikwa laana, wala Umar wala Aisha. Alichoeleza yeye akafanya usanii, ameshika kitabu, mara ageuke nyuma angalie vitabu, ashike kitabu hiki, hasomi, afungui pale katikati, na wala hakuna hicho kitabu ambacho kimeandika hivyo. Akajitokeza bwana mmoja hapa kwetu, mwamjua, mwanafunzi wangu, akajitokeza yeye akaja na riwaya. Kwanza riwaya ni dhaifu na tulieleza katika darsa. Lakini jambo la pili, pamoja na udhaifu wa riwaya ile, sicho kitu tulichokitaka sisi, siyo tahadi aliyoitoa Sheikh Muhammad Abdi. Tahadi yake ni kwamba kuletwe kitabu, ametajwa sahaba, kukasemwa laanatullahi alaihi. Kitabu hiko mpaka leo hakijaletwa na takriban zimeshapita siku 14. Ni kwamba ule unaosemwa ni uzushi na uongo mlionao. Kwa hiyo tahadi ile, challenge ile, mlango ule sasa umefungwa rasmi. Tunataka Waislamu wawe pamoja, Waislamu wawe na mshikamano, wawe na muungano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.